Tangu hapo jana mtazamaji, nimekuwa nikikuupdate kuhusiana na ngoma za wasanii kuondolewa YouTube. Msanii wa kwanza ilikuwa ni Otile Brown ambaye ngoma zake ambazo zina watazamaji wengi sana, ngoma kama vile Dusuma, Ayana, Chaguo la Moyo na Hai ziliweza kuondolewa pale YouTube, na ilikuwa inadaiwa kwamba yeye ndiye ambaye aliweza kuzifuta. Baada ya hapo, Nadia Mukami pia ngoma zake ambazo zina watazamaji wengi sana zimeweza kuondolewa YouTube, ngoma kama vile Radio Love, Maombi na pia sasa hivi sasa nimepata taarifa zingine ya kwamba ngoma za Nviiri the Storyteller zimeweza kuondolewa YouTube. Nviiri yuko under Sol Generation Record Label ambayo ni ya Sauti Sol ambaye alisainiwa pale. Lakini sasa ngoma zake ambazo unafahamu zilihit sana, ngoma kama vile Pombe Sigara, ngoma nyingine kama vile Niko Sawa hazipo YouTube kwa muda huu, na ni kwamba yeye ndiye ambaye ameweza kuzifuta. Kwa hiyo hizo ni taarifa kubwa sana ambazo zimekuwa zikifanyika na haijajulikana bado ni kipi ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo tunazidi kufuatilia tuone itakuwaje mtazamaji, na basi ndio hivyo, na hajajibu chochote, hajazungumza chochote kufikia muda huu. Kwa hiyo je, ni nani ambaye anafuta nyimbo za wasanii hawa katika mtandao wa YouTube? Lakini pia ni vizuri tuweze kuangalia vizuri mambo haya, kwa sababu mtazamaji, wakati ambapo unampa mtu access ya channel yako, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavilose. Kwa hiyo ni vizuri uweze kumanage channel yako wewe mwenyewe bila kumpa mtu yeyote access, au sio? So Nviiri huenda hajampa mtu, lakini amemweka mtu admin au amempa access ya channel, na labda ndio maana unapata vitu kama hivyo vinafanyika. Anyway, nazidi kufuatilia hii story kwa ukaribu zaidi, na iwapo nitapata chochote ambacho kinahusiana na haya nitahakikisha kwamba nakujuza. Maoni yako ni yapi? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.